Tunahamia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda.
Zao la pamba ndilo zao kuu katika wilaya ya Bunda. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwapatia zao mbadala wakulima wa zao la pamba baada ya zao hilo kuelekea kutokomea kutokana na matatizo ya bei ndogo? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Tate Ole Nasha.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali bado inaona kuwa kuna tija katika zao la pamba kwa wakulima wa Bunda na maeneo mengine yanayolima pamba nchini kuliko mazao mengine kwa manufaa ya wakulima wenyewe na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, wakulima wanaweza kulima pamba sambamba na mazao mengine kama vile mazao ya bustani ili kujiongezea kipato. Aidha, kuyumba kwa uzalishaji wa pamba hapa nchini kunasababishwa na changamoto nyingi ikiwemo mabadiliko ya mara kwa mara ya bei katika soko la dunia, kukosekana kwa mbegu bora, upatikanaji na matumizi sahihi ya viuatilifu na mbolea. Hali hii imefanya wakulima wengi wa pamba nchini kuzalisha wastani wa kilo 300 kwa ekari tofauti na kilo 800 zinazopaswa kuzalishwa kwa ekari. Ili mkulima aweze kuona faida ya kilimo cha pamba anayouza kulingana na bei inayopangwa na wadau wakiwemo wakulima, mkulima anatakiwa azalishe zaidi ya kilo 800 kwa ekari ya pamba nyuzi yenye ubora unaotakiwa na soko. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imeandaa mpango maalum wa kuhakikisha kuwa kufikia msimu wa 2018-19 wakulima wa pamba kote nchini wanatumia mbegu bora za pamba aina ya UKM 08 zenye tija kubwa badala ya mbegu aina ya UK 91 ambayo imepoteza ubora wake. Mbegu hiyo ya UKM 08 inazalishwa katika maeneo ya Meatu, Nzega na Igunga ambayo hayana ugonjwa wa mnyauko. Aidha, serikali inaendelea kusimamia upatikanaji wa viuatilifu bora na matumizi sahihi ili kuhakikisha wakulima wanatumia na kupata pamba iliyo bora na kukidhi mahitaji ya soko. Katika hatua nyingine, serikali imeandaa mkakati wa kitaifa wa Cotton to Clothing 2016 hadi 20 wenye lengo la kuendeleza mnyororo wa thamani wa zao la pamba ambao utaondoa lengo la kuendeleza ambao utaondoa utegemezi wa bei ya soko la kimataifa kwa kuwekeza katika viwanda vinavyonunua pamba ya wakulima na hivyo kupunguza uuzaji wa pamba ghafi nje ya nchi. Hatua hii inakwenda sambamba na malengo ya kitaifa ya kuwa nchi ya viwanda.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa
Boniface Mwita Getere. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Naomba kuuliza swali la naomba kuuliza maswali ya nyongeza mawili. Tatizo la upatikanaji wa pembejeo kwa bei ya pamba ni la muda mrefu sana, karibu miaka 17 20. Ni lini sasa serikali itakuwa na mikakati maalum ya kumaliza tatizo la pembejeo kwa wakulima wa pamba, kwa sababu limekuwa sugu kwa muda mrefu? Swali la pili, ni muda mrefu sana serikali tumekuwa tukitegemea tukipandisha bei ya pamba kwa kutegemea soko la dunia. Ni lini sasa serikali itatengeneza mkakati wa kupata bei ya wakulima wa pamba kwa kutegemea soko la ndani?
Jibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwita Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuboresha upatikanaji wa pembejeo za pamba. Hatua mojawapo ambayo imeshafanyika ni kuanzishwa kwa mfuko maalum wa wakfu wa pamba CDTF ambaye kazi yake kubwa ni kugawa na kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo kwa bei nafuu kwa wakulima wa pamba, kazi ambayo tayari imekuwa ikiendelea kwa miaka kadhaa sasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mpango wa kuvifufua na kuboresha utendaji wa vyama vya ushirika ili viweze kusimamia upatikanaji wa pembejeo katika maeneo hayo. Jitihada hizi zinahusisha kwa mfano kufufua chama cha ushirika cha Nyanza ili kiweze kufanya kazi kuwasaidia wakulima wa pamba, lakini vile vile vyama vingine kama Shireku navyo vile vile kazi ya kufufua inaendelea. Mheshimiwa Spika, Kuhusiana na namna gani serikali inaendelea kuboresha soko la ndani, Mheshimiwa mbunge nilishapenda kumtaarifu kwamba mkakati tulionao kwa sasa ni ule wa mwaka 2016 hadi mwaka 20 wa kujaribu kuhakikisha sasa kwamba tunakuwa na mnyororo mzima, tunaboresha mnyororo mzima wa thamani kutoka kwenye pamba hadi kufikia kwenye nguo. Katika mkakati huo serikali inahakikisha kwamba tunajenga viwanda na kuhamasisha ujenzi wa viwanda ndani ili nguvu kubwa isielekezwe tena katika kutafuta soko la nje, bali kutumia soko la ndani ambalo tunaamini kwamba kwa sababu tu ya idadi ya Watanzania wenyewe, kama wote tukiweza kutumia kutengeneza nguo ambazo zitatumika ndani, basi tunaamini kwamba soko bei ya pamba itaendelea kuimarika.
Nilikuona Mheshimiwa Munde Tambwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa zao la pamba inafanana kabisa na matatizo ya zao kubwa la tumbaku la mkoa wa Tabora, na kwa kuwa mkoa wetu wa Tabora unategemea sana zao la tumbaku, zao la tumbaku limekuwa na tozo 19 zinazomuumiza mkulima wa tumbaku, zimeanzia 19 mpaka 38 na kusababisha mkulima huyu faida yake yote kwenda kwenye matozo 38. Mheshimiwa Spika, je, serikali ina mpango gani mkakati wa kuhakikisha inapunguza tozo hizi ili mkulima wa tumbaku apate faida kama ilivyopunguza tozo kwenye kilimo cha korosho?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kati ya changamoto ambazo wakulima wa mazao hapa nchini wanapata ni tozo nyingi ambazo zingeendelea kuongeza changamoto kubwa katika uendeshaji wa kilimo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ningemuomba asubiri kusikia hotuba ya bajeti yetu kwa sababu mwaka huu unaokuja wa fedha wizara imeamua kuondoa karibia nusu ya tozo zote ambazo ziko kwenye mazao. Kwa hiyo sitaki kuwahi kuanza kueleza niko kwenye hotuba yetu ya bajeti, lakini mueleze tu kwamba serikali tayari ilishatambua hiyo changamoto. Viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari kila wakati wamesisitiza kwamba tuondoe hizo tozo, na sasa wizara imeondoa tozo kwa asilimia 50, lakini kama anavyosema tutakuja na maelezo yetu ya bajeti, wataona ni tozo gani zimepungua. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge atakumbuka kwamba hivi karibuni katika jitihada za kuondoa changamoto zilizopo kwenye zao la tumbaku Tabora, Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda kule na anajua yaliyotokea kule kwamba sasa changamoto ya chama kikubwa cha WETCU kuweza kuhudumia vizuri wakulima tayari inashughulikiwa pamoja na mambo mengine kwa kugawa iwe ni vyama viwili, lakini vile vile ubadilifu ambao umefanyika tayari wahusika wameshachukuliwa hatua. Kwa hiyo kimsingi kuna mikakati mingi ambayo inaendelea ya kuhakikisha kwamba tunaboresha zao la tumbaku. Jumamosi hii nimfahamishe vile vile Mheshimiwa mbunge, tumeitisha mkutano wa wadau wa tumbaku na nachukua nafasi hii kumkaribisha yeye tarehe 7 kwenye huo mkutano ili angalie ni mikakati gani ambayo tumeweka. Nashukuru sana.
Asante sana. Bado tuko wizara hiyo hiyo, waheshimiwa wabunge, na muda huko upande wetu. Nimruhusu Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya aulize swali lake kwa Wizara ya Kilimo.
Je, serikali imeweka mkazo gani kwenye vyanzo vya kilimo ambavyo ndivyo vitakuwa malighafi na kusababisha uzalishaji ukue? Je, serikali imewekeza kiasi gani kwenye zana za kilimo za kisasa? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Tate Ole Nasha.
Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mchango wa serikali kwenye sekta ya kilimo ni pamoja na kutoa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji na tija, kutoa elimu ya kilimo bora kwa kutumia mashamba darasa 16,786 na mashamba darasa 44 ya vijana yaliyoanzishwa, kutumia vituo vya rasilimali vya kata 587, kuanzishwa kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ili kuimarisha soko la mazao ya kilimo, Kukarabati maghala ya kuhifadhia mazao katika halmashauri ambayo hadi sasa maghala 33 yameshakamilika na maghala hayo yatanufaisha wakulima wadogo 14,800 13,800 kwa kuhifadhi mazao yao. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuweka mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ili wakulima wengi zaidi waingie kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mikakati ya muda mfupi ni pamoja na kukarabati na kuziboresha skimu za umwagilishaji 37 zenye ukubwa wa hekta 28,612, kuhamasisha matumizi ya teknolojia ya umwagiliaji kwa njia ya matone, kuanzisha na kuimarisha vyama vya umwagiliaji 442 katika skimu za wakulima wadogo. Mheshimiwa Spika, serikali imetekeleza mikakati mbalimbali kwenye zana za kilimo kwa wakulima wadogo na hasa wanawake waishio vijijini ili kuwarahisishia kazi shambani. Kwa mfano, hadi sasa kuna matrekta makubwa 10,283 na matrekta madogo ya mkono 7,350. Wizara kupitia mradi wa sera na maendeleo ya rasilimali watu Policy and Human Resource Development umesambaza mashine za kuvuna mpunga 64, kukata mpunga 16 na mashine za kukoboa mpunga 14 katika skimu 14 za umwagiliaji. Mashine hizo zilizosambazwa zitasaidia kuongeza tija na kurahisisha kazi mashambani hususan kwa wanawake.